Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior.
Mzigo unaanzia shuleni ambapo kuna madamu anamchapa bakora mwanafunzi. Tia sana bakora hadi mwanafunzi akaanguka chini analia tu. Nini kinaendelea pale? Usiende, acha shule ilishughulikie hili swala. Upande wa juu kuna mchizi anaonekana anaitwa Obiora, akakimbilia tukio bana. Na huku mwanafunzi anaonekana anatokwa na damu jichoni. Obiora akambeba Kamsi na wakasepa naye. Wakampeleka hospitali na baadaye akarudishwa nyumbani kwao ambapo anaishi na huyu anti yake ambaye amemlea tangu akiwa mdogo, kwa hiyo yeye anamchukulia kama mama yake. Ni analia tu. Nani kafanya hivi kwa binti yangu? Nani? Mwalimu gani huyo? Mwalimu gani kamfanyia hivi? Saa ngapi asimkunje shoti? Nani kamfanyia hivi eh? Nani? Sasa kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kamsi ni kilio tu. Sasa tukirudi shuleni, Obiora bana ni ndoto ya kila msichana hapa shuleni. Yaani wanamkubali kinoma, akipita wadada ni shobo tu kwake. Pia kuna mwamba anaitwa Dani, ni muuni ambaye yeye mademu wala wamkubali hapo shuleni. Sasa baada ya wiki mbili mbele darasani, Ifi akasimama na akauliza kama kuna yoyote yule alienda kumcheki Kamsi. Usituchanganye bwana, kwao haupajui au? Amara yule ni mwanafunzi mwenzetu na rafiki pia. Kwa hiyo unatakaje sasa? Kaa chini utulie wewe. Mkuu wa shule akatokea, nani asimame na nani akae? Nyinyi si mnatakiwa kujiandaa na mitihani nyinyi. Mpo tu mnapiga piga domo hapa au mnataka kuharibu shule ya babangu? Sasa nawapa sekunde 10 kusanyeni kazi ya jana. 1, 2, wakakusanya chap chap haraka hapo. Haya wewe Shoti, lete ofisini kwangu. Tunamuona anti analalamika kwa kile kilichotokea, anajiuliza kaka yake atajisikiaje huko kaburini alikopumzika kwa kile kilichomkuta binti yake. Kamsi akafika na akawa anamponza anti atulie. Niache nilie, babako na mamako aliniacha nikulee wewe ukiwa mdogo wakati wanafariki. Angalia kilichokukuta sasa hivi. Unahisi watanielewa au utaolewa na hali hiyo au unataka kubaki na mimi milele, sio? Basi Kamsi akawa anamponza anti yake atulie, mipango ya Mungu tu. Sasa Aifi akawa amekuja kumtembelea Kamsi za mchana mama, ila anti akauwasha sana kwamba Aifi na wanafunzi wenzie shuleni wote ni wachawi. Aifi, umekuja kufanya nini hapa? Yaani huna hata huruma na mimi. Wiki mbili sasa sijatokea shuleni, alafu ndo unakuja leo kuniona kweli? Au umekuja kunitania hapa? Hapana Kamsi, wewe ni rafiki yangu na si vinginevyo, nisamee tafadhali. Akaomba sana msamaha na akasamehewa na shoga yake. Shuleni Madamu Alice amerudi bana, Shoti akamuona na akatangaza shule mzima wajue kama madam karudi, na akaingia darasani kuomba msamaha. Niko hapa kuomba radhi kwa kilichotokea. Sikutakiwa kumwadhibu vile. Najua nilitakiwa kutumia njia nzuri zaidi ya ile. Nisameheni sana. Madam, hauna haja ya kuomba msamaha. Kwanza amepata anachostahili. Amara. Nini? Usiongee hivyo na mwalimu. Tulia kabla sijakuvuruga. Mwalimu uko darasani, onesheni heshima basi. Sawa, nitaongea na Kamsi. Na madam akawapanga kwa wiki ijayo ndio atarudi darasani rasmi. Hivi suspension mbona inaisha mapema hivi? Haikuhusu. Hivi haujiheshimu wewe? Muda wote unaongea tu. Sasa anti leo anapasua kuni, Kamsi akaja na kumwambia amefikiria sana, anataka kurudi tena shuleni. Unataka kurudi shuleni na hilo jicho lako moja wakamalizia lililobaki, sio? Hauna ubongo wewe? Ila Kamsi anampanga shangazi kuwa ni hali ya kawaida inaweza kutokea kwa yoyote yule, na ana marafiki na anawamisi pia. Au marafiki watakuua wewe. Hakuna hata aliyekuja kukuona. Kamsi akasepa. Usinijaribu Kamsi. Kamsi usinijaribu. Kamsi akarudi shule akapokelewa na wanafunzi wenzake kwa furaha. Kamsi, nisamehe sikuja kukuona, ila na furaha umerudi tena shuleni. Usijali, nimekusamehe na nimemsamehe kila mtu. Hivyo tu sio? Kwa hiyo ulikuwa unataka niseme vipi labda? Kwanza usijijumuishe mimi kwenye huo msamaha wako, kwa sababu mimi sio Alice aliyesababisha upofu. Samahani darasa. Ehe, nataka niulize swali. Kamsi, mbona bado una bandeji jichoni au uvumi unaosema uoni ni wa kweli? Dora, hivi hauna akili kichwani au haujitambui? Wewe jamaa, naonekana kama Amara, usiniingilie nikiwa naongea. Jiangalie wewe, nitakunyoosha sawa? Sasa Madamu Alice akaja kumwomba msamaha Kamsi kwa alichomfanyia, ila Kamsi hakuwa tayari kupokea msamaha wa madam. Anadai amemsababishia upofu na alikuwa anamwambia kuwa yeye sio sababu, nilikuwa dharura tu ya kuchelewa shuleni, ila aliendelea kumpiga hadi akamtoboa jicho. Kamsi akasepa. Akawa amekaa darasani analia tu. Obiora akawa amekuja kumpoza asilie, ila Kamsi ni analia tu. Sasa akawa amekuja Rita, akawa anamfokea Obiora na kumwambia anaitwa na mkuu wa shule, twende fanya haraka. Akawa anamng'onga bidada.
Sasa mama leo karudi sokoni na akawa anampa stori Kamsi kwamba alishindwa kulipia bidhaa sokoni, ila alitokea kijana mmoja handsome mzuri kama mwanamke, akasema atalipia kila kitu cha kufurahisha yule jamaa, anakujua alafu anakupenda, anataka kukuoa yule. Mama, mimi sitaki kuolewa, nataka kufocus na future yangu, sawa? Afadhali huyu mwanaume ametokea kukupenda na jicho lako hilo. Sasa Annabel akawa amemfuata Obi na akamchana ukweli kuwa anampenda, hata akilala usiku huwa anamuota, ila mchizi akamchomolea aache shobo na yeye ataki kabisa, alafu akasepa. Sasa nyumbani mama ana furaha sana, amepokea zawadi, furaha kama zote. Kamsi akafika na wakawa na furaha, akampa zawadi na akampanga yule jamaa alilipia vyakula siku ile, ndio kaleta zile zawadi. Kamsi akawaka hataki zawadi wala kumsikia huyo jamaa. Obiora akamfuata Kamsi akajitambulisha, ila Kamsi akamwambia kwamba anamjua, hakuna msichana asiyemjua Obiora hapa shuleni. Sasa kama hao wasichana wote wananipenda, vipi kuhusu wewe? Oh, nimekuja shule kusoma na sio kupendana. Kwa hiyo hao wengine wamekuja kupendana? Hapana, hayo umesema wewe. Na mchizi akamwomba Kamsi wawe marafiki, ila Kamsi akamkatalia kata kata na akasepa. Kamsi anarudi zake nyumbani, mchizi anamfuata kwa nyuma hapo anamvizia. Obiora, jioneshe mwenyewe. Akamuuliza kwa nini anamfuata, ila mchizi akampanga anampenda. Unawezaje kumpenda mtu kipofu wewe? Labda nina mapenzi na wasichana vipofu. Basi akampanga atamjibu kesho. Sasa Kamsi amekuja spidi spidi kwa mama yake, anampanga kuwa amemuona Obiora kwenye ndoto, ila mama hapa anamkazia kuwa anamtaka yule mjomba wa kuitwa Valentine aliyelipia mahitaji sokoni. Ivy amekuja klasi kumpa umbea Kamsi kwa Obi, amemuulizia na amempanga yuko darasani, hivyo atakuja. Nani anakuja hapa? Obiora anakuja humu darasani. Dani akavimba mlangoni. Obiora, unataka nini humu? Nimemfuata Kamsi, hajafika shuleni leo. Mbona nimeambiwa yupo darasani lakini? Kamsi akatokea akamtimua Dani ya wapishi, akasepa na Obi. Mademu ni wanamshangaa tu mchizi. Sasa leo yule mjomba wa vizawadi akavimba humu, anaitwa Mr. Valentina Omega. Akampanga Kamsi kuwa anampenda, ila Kamsi akamchomolea kuwa hana mpango naye na akasepa. Kamsi leo anajipodoa safari ya shuleni, hadi mama anamshangaa ameamka mapema na sio kawaida. Akamuuliza kama ana boyfriend, ila Kamsi akampanga hana kabisa, alafu akasepa. Shuleni akakutana na Rita. Sasa Rita huwa anampendaga Obi, akamchimba mkwara Kamsi akae mbali na Obi wake. Sasa Obi na Kamsi wakawa marafiki wa karibu sana, wanapiga stori pamoja, yani wana furaha kinoma. Kwa kifupi ni wapenzi. Rita akapita na tupsi lake akawapiga jicho. Hivi kwa nini kila mtu anatuangalia? Oh, wananipenda. Hivyo wanamshangaa mwenye bahati. Bahati na jicho moja. Sasa wakiwa darasani, Amara anawasomea wenzie huku wanaandika. Akaja kuitwa na akasepa. Sasa kumbe aliitwa na Rita na wakakubaliana kufanya kazi na mwisho atalipwa vizuri, na akawapa taarifa kuwa Kamsi lile jicho lake lingine alioni kabisa. Akapewa kazi afuatilie mahusiano yake na Obi. Dani leo akamkurupua Kamsi darasani, akamuuliza kinaendelea nini kati yake na Obi au wanadeti. Alipoulizwa kwa nini unaniuliza vile, akadai anampenda sana tangu siku ya kwanza anafika pale shuleni. Huku Rita anasikiliza kila kitu, ila Dani akaambiwa Obi ni rafiki tu kama alivyo yeye. Baadaye Rita akamfuata Dani, wewe shida yako nini? Uliniambia nikae mbali na wewe ili wasijue kama sisi ni ndugu. Sasa unataka nini? Dani, najua unampenda Kamsi, mimi nampenda Obi, tushirikiane wasiwe pamoja. Yaani wewe usingekuwa dada yangu ningekuchapa kibao uone kila rangi. Alafu akasepa. Sasa Kamsi na Obi wapo hapo wanapiga stori na mchizi akamkisi bidada. Sasa Amara alikuwa na wazumu tu, akakutwa na Shoti, akampanga waende kamtini pamoja, kwani Shoti anampenda sana Amara. Sikia wewe, ukirudia tena kusema unanipenda nitakupiga wewe, rudia uone. Amara, nakupenda Amara. Sasa Obi amesikia uvumi kuwa Kamsi ana mwanaume anataka kumuoa bana. Akamuwakia sana, ila Kamsi akajitetea sana kuwa sio yeye, ni mama yake ndo sababu anataka aolewe, ila yeye anampenda Obi. Basi mchizi akamsamehe na wakakumbatiana. Leo darasani Aife amekuja na akampanga Kamsi kuwa Obi anataka kumuona, akachomoka na furaha akasepa. Oya we, anaenda wapi yule? Haya kuhusu, akamkunja watu ee! Lakini Aifi anaonekana anawaza sana. Sasa kumbe Kamsi alitegwa na Rita, alipigwa sana makofi. Kwa nini anatembea na mwanaume wa mtu? Obi akakutana na Chinaza akamwambia ukweli kuwa Rita na mpango mbaya kwa Kamsi. Mchizi akasepa hadi darasani. Yuko wapi Kamsi? Kamsi ametegwa, watu wote wakatoka darasani ila Aifi akawa amebaki. Wakamkuta Kamsi anapigwa, amewekwa kati hapo, wakamchukua wakasepa naye. Aifi akamfuata mama yake nyumbani na wakawahi kwa Kamsi. Sasa tunaonesha mwezi baadaye, Kamsi haoni macho yote mawili na anaulizia mama yake yuko wapi, ila anaambiwa watamueleza kila kitu wakifika nyumbani. Sasa mama yake na Kamsi Amefariki kutokana na alikuwa na matatizo ya moyo, na baada ya kupata taarifa za binti yake kuwa haoni tena, basi akawa amefariki. Kamsi aliumia sana kifo cha mama yake, basi mama akazikwa bana, ila huzuni bado inamtawala sana Kamsi. Shuleni mkuu wa shule akafichua siri ya Dani na Rita na akawaambia kuanzia leo hakuna mtu kumnyanyasa mwenzie, na atakayefanya hivyo atafukuzwa shule na ataandika barua kwa shule zote hapo mjini, hatopokelewa kabisa. Obi akaongea na mama yake kuhusu Kamsi na akampanga atamtibia na akampa hizo taarifa Kamsi, akawa na furaha sana. Na huo ndio unakuwa mwisho wa mzigo huu, tukutane kwenye video zijazo. Mimi ni Majis Junior. Ciao.